Nikikutafuta kwa moyo wangu nitakuona. Bwana, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Wewe ni Mungu mzuri na milele utadumu. Zaidi yako hapana, na hatatokea mwingine. Bwana, unaniwazia mawazo ya amani, kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Nimekuja mbele zako kukuabudu kwa mambo mema. Nimekuja mbele zako kuinua mikono yangu. Nimekuja mbele zako kutangaza fadhili zako. Nikikuita Bwana utaitika, nikikutafuta kwa moyo wangu nitakuona. Masakatarabasika yenderebosa yandara endarabasakataramasika yandarababababababa. Inua tu mikono yako juu, mwadhimishe Bwana. Inua tu mikono yako juu, mwabudu Bwana. Inua tu mikono yako juu, mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako, kama unaweza kumwabudu Bwana. Kama umekuja kwenye ibada, basi Mungu anatamani asikia maneno ya kinywa chako, sio maneno ya mtumishi, ni maneno yako ambayo unajua maana ya kumwabudu Bwana. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana vile unavyomsikia ndani ya moyo wako. Asubuhi ya leo usinyamaze, panua tu kinywa chako, mwambie tu, unganisha moyo wake na moyo wa Mungu, unganisha moyo wako na Mungu wa Mungu, unganisha moyo wako na moyo wa Mungu. Ramasika yendere baba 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 pasakata rabasikata manderebo saka yanda rabasakata repasakata ramasika yanda remasakata rabababababa indorobo sakata rabasikata repasakata ramasikata. Oh, mesema nikikuita Baba utaitika. Wewe omba kimoyo, nungunika, omba kwa ndani tu, usiombe Mungu kaongea. Ujue vile ambavyo Mungu anafanya kazi na watu. Nyamaza tu. Mdomo ulionyamaza ndio hatima iliyonyamaza. Kuna saa ukienda mbele za Mungu, lazima umwambie Mungu kile ambacho unamfeel ndani ya moyo wako. Sio mpaka uambie omba. Tamani moyo wako tu ujue kumwambia Mungu kile unachomfeel wewe mwenyewe. Usipende sana kuombeshwa, penda pia kububujika mwenyewe. Fika viwango vya ukomavu vya kuweza kuongea na Mungu wewe mwenyewe. Sio lazima uambie omba hivi, omba hivi. Jifunze kuingia kwenye wingu. Miaka ulionayo ya wokovu sio miaka ya kuombeshwa. Ni miaka ya kuweza kumimina moyo wako mbele za Bwana. Ama kwenye level ya utoto, ingia kwenye level ya kuwa mtu mwana. Ingia kwenye level ya kuwa mwana. Kuna saa Mungu anataka asikie sauti yako. Hicho kinywa sio kwa ajili ya chakula tu na chai uliyokunywa asubuhi. Masakatarabasika yanda rekosakataramasa yanda baba remasakatarabosikata. Hizo ndimi kupewa kwa ajili ya kujizoezea, kwa ajili ya kuomba. Huyo Roho Mtakatifu akukaa tu ndani yako ukae naye kimya, ni kwa ajili ya kusema. Rapa seketerebosa yanda rababa enda ramasikata rabasakata reko seketerebosa yanda manda ramasika yanda rabasikata. Mesema nikikuita Yawe utasikia, nikikutafuta kwa moyo wangu nitakuona. Baba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Umejibu maombi, umejibu maombi, umejibu maombi. Nakuamini Bwana, umejibu maombi, umejibu maombi.
Ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu unashika maagano. Oh. Sikio lako sio zito, wewe ni Mungu uliye karibu. Toka mbinguni sikio la kujibu na kuamini Bwana. Hezekia alipougua alikulilia, ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana ulijibu maombi. Na mimi leo nakuita Baba. Ah. Kuamini Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu unashika maagano. Na kuamini Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu unayetenda, wewe Mungu umeshika maagano. Umesikia maombi, umesikia maombi, umesikia maombi, na kuamini Bwana.
Rabayala vaida bretala koza zelieta berinai. Bababusha
Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana.
Rabababusha dele brekadile bretaina. Rabababusha.
Na kuamini Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na kuamini Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unashika maagano. Umejibu maombi, umejibu maombi, umejibu maombi, na kuamini Bwana. Nisaidie kumwambia Bwana. Unaweza ukainua sauti yako zaidi ya hapo. Unaweza ukainua sauti yako zaidi ya hapo. Masayana baba baba baba. Unaweza ukainua mikono yako ukamwambia Bwana zaidi ya hapo. Mwambie tu ukiwa unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Nataka muimbe bila maiki, nataka kusikia sauti ya kanisa. Masakatarabasika yandarababa. Unaweza ukainua sauti zaidi hapo, mwambie Bwana.
Jibu maombi,
Mwambie tu Bwana kwa kumaanisha kabisa kutoka ndani ya moyo wako.
jibu maombi,
Hata kama hajajibu sana ulivyomuomba, lakini mwambie Bwana umejibu maombi. Maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
kuamini Bwana. Wako, asante kwa rehema zako, asante kwa wingi wa utukufu wako Yesu. Zada balakada baratolia bretalife mbratainama ribo bubusha dile periko sile barinaska diadabar efe paratolia pazude bedua saliko sende berinara ribo bubusha liko sandala makoze ke paritalibaina rababusha belia brekanaza. Asante Yesu kwa wingi wa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa yote unayofanya. Repo zabari, wewe ni mkuu, ni mwingi wa rehema, utendaye makuu katika jina la Yesu. Jina lako lihimidiwe.
Niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu ili nisitangaze sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu na kuabudu na kuabudu. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifikie. Wimbo huu oh, oh, wewe Bwana uketie juu ya vyote. Kama unaweza kuimba imba, sio? Tazama nguvu za Bwana, tazama mkono wake sio mfupi. Mwambie Yesu, mwambie Yesu peke yake, siwezi choka kukuabudu, naweza kawa poni mwangu, chanzo cha wewe, chanzo cha nguvu zangu, chanzo cha furaha. Nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu. Haleluya. Baba, tunakuabudu kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Tunakuabudu kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana. Tunakuabudu kwa sababu wewe ni Simba wa kabila la Yuda. Tunakuabudu kwa sababu ni Mungu wa miungu na Bwana wa milele. Haleluya. Mungu anastahili kuabudiwa mahali hapa. Tunapokuja ibadani kuna saa tunakosa hata maneno ya kusema. Tunakosa hata sentensi za kuongea. Tunakaa tu tunamwabudu Mungu. Unajua ibada sio dini. Kama ukija ukitegemea ushangae mtu, unaweza ukabaki bila kupokea kitu. Unajua Mungu anatafuta waabudu halisi. Wala Mungu hatafuti sura yako. Wala hatafuti kujua shida zako. Anatafuta moyo uliopondeka na kuvunjika. Moyo ambao unajua kwamba yeye ni chanzo cha uzima wako. Yeye ni chanzo cha furaha yako. Yeye ni chanzo cha amani yako. Unaona kuna watu wako huko nje hata hawaelewi mambo ya ibada. Tena wana shida kuliko hata wewe. Alafu unapata nafasi ya kujua kuna kanisa. Kuna vijana wenzako wako huko, angalau wako huko nje hata hawajui kuna mambo ya Jumapili. Na wana vitu vigumu wanavyopitia. Ukija hapa njoo kwa ajili ya Bwana, usije kwa ajili ya mtu. Mungu anapokufungulia mbingu zake, ingia kwenye hizo mbingu. Kwa sababu anaweza akafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Anaweza akatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unapokuja ibadani jitahidi kumwangalia Mungu. Unajua kuna saa tunamzuia Mungu kwa sababu ya fahamu zetu. Usitoke kwenye kinanda tafadhali, kaa hapo hapo. Tunaweza tukamzuia Bwana kwa sababu ya fahamu zetu. Tunaweza tukamzuia Bwana kwa sababu ya mitazamo yetu ya mwilini. Tunaweza tukamzuia Bwana kwa sababu ya mazoea. Mimi siwezi kuja kwenye madhabahu nikasema mazoea. Hata kama utaona kupotezea muda, is up to you. Lakini mimi nataka nifanye kile ambacho najua Mungu anafurahi. Kuna ibada nyingi sana leo zinaingia mbele za Bwana. Kuna watu wengi sana wanaingia makanisani leo, lakini wengine hata Mungu hajui kama wanaenda kusali. Ina nini wewe kuja ibadani alafu usikutane na Mungu? Ina nini wewe kuja ibadani alafu usitoke umepakia kitu cha tofauti? Ina nini wewe kuja ibadani ukaja na mizigo alafu ukaondoka nayo? Ukaja umeinama ukaondoka umeinama. Ukaja umechoka ukaondoka umechoka. Sio maana ya ibada. Maana ya ibada unakuja ukiwa na mzigo unautua, alafu Mungu anauchukua. Unatoka ukiwa na sura na mfano wa Mungu. Unatoka ukiwa unaongea ushindi. Na huwezi kuvipata vitu kirahisi mpaka utakapopigia kilindi chako kelele. Bila lazima kilindi upigia kilindi cha kelele. Hakuna kitu kimepotea kwenye ibada kama ibada za kweli.
Na hii inatokana na kwamba watu mnakuwa mko mbali. Ukitoka hapa unajisahau kabisa kwamba umeokoka. Unajisahau kabisa kwamba ni mtoto wa Mungu. Sasa unapopata nafasi kama hii, ingia kwa Baba. Mbona unaweza ukalia kwa ajili ya mpenzi wako? Mbona unaweza ukachati naye usiku kucha huyo mtu unayempenda na usingizi ukakatika? Unachati, unachati, unachati. Bado likisha unaongeza. Ukiona una hela unasongesha. Unasikia appetite na hamu ya kukaa na mtu na kuongea na mtu. Kwani mbele za Bwana unachoka? Kwani mbele za Mungu unapoteza appetite? Wakati ndiye chanzo cha kila kitu cha maisha yako. Lazima ujifunze kumwabudu Bwana. Mungu anaenda kuwainua watu kizazi hiki. Kuna watu lazima Mungu akawatofautishe. Kuna watu lazima Mungu akawatofautishe. Kila siku nasema Bwana anambia Yesu yuko karibu sana kurudi. Lakini kuna watu Mungu anataka watofautishe. Na cha kwanza atakutofautisha kwenye eneo la ibada. Eneo la ibada. Eneo la ibada. Kubali kutofautishwa na Mungu. Hiyo dini uliyotokea imekuharibu. Kwa sababu ulizoea kanisani mahali pa kwenda tu kusikia neno. Sio mahali pa wewe kumtumikia Mungu. Sio mahali pa wewe kububujika. Unapokuja hapa njoo kwa baba yako, usije kwa Prophetess Lightness wala usije Motown. Njoo ukijua, najua Mungu atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni niko ambaye niko milele ilopita. Kuna saa nikimtafakari Mungu nachoka. Mimi hapa, sijui wewe. Na unajua Mungu juzi aliniambia kitu kimoja. Akamwambia unajua kwa nini nakufanyia miujiza? Ni kwa sababu midogo unaifanya unaiona na unaitangaza. Hakuna kitu kizuri kama ku appreciate kile ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako. Leo nilikuwa nakaa hapa naabudu nikaangalia hii kamera. Bila ambavyo nilikuwa nawazaga nipate kamera kama hii. Ya gharama. Nilikuwa nawaza kichwani. Nasema Mungu, hivi kuna siku naweza nikawa live kwenye makamera makubwa, picha za viwango vya juu. Halafu wala sijatumia nguvu. Kirahisi tu Mungu ameleta. Wewe ni niko. Tulienda na Peter na Musa. Aliona zile milioni zilizokuwa anazihesabu pale. Ma millions. Cash. Na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu. Mungu anapokupa maono anasababisha provision. Na hiyo provision sio lazima itoke kwako au kwa mtu unayemfahamu. In every vision there is provision. In every, nilikuwa natamani kuna kamera watu wananiambia, ah, wewe hii kamera wezi. Hii kamera ukichanganya na ile nyingine ni ile ICT yangu pale. Lakini Mungu amefanya. Kwa nini simwambie asante? Hakuna harambee yote imefanyika. Hakuna mgeni rasmi aliitwa aliyetuahidi uongo. Mungu ametenda. Mimi namshukuru. Kwani tuna nini? Makanisa mangapi yako hapa Moshi makubwa hawezi kumiliki kamera kama hii? Kwa nini nisimwambie Bwana asante? Kama ameamua kutupeleka kimataifa, kama ameamua kutupeleka viwango, kwa nini nisimwambie Bwana asante? Na nini cha kujivuna? Na nini cha kusema? Na nini cha kufanya kama sio mkono wa Bwana? Wewe ni niko ambaye niko. Hata kama utaona, mimi naona. Mimi sikushawishi. Acha nimuone Mungu wangu. Unajua sometimes kuna watu hawamuelewi Mungu. Unapoona Mungu anafanya vitu kwenye madhabahu, maana yake anafanya kwako pia. Weka ushangae. Sema ametenda wakati mimi nahitaji langu. Kaa hapo. Mungu tunayemwabudu ni huyu kwenye hii madhabahu. Akifanya hapa maana yake ni lugha kwamba hata wewe. As long as you are connected to this altar, hata wewe. Yale ambayo ni magumu yameshindikana, yamekuwa mazito, Mungu anaweza kufanya. God can do it. I'm telling you. Kuna vitu lazima uappreciate Mungu. Yaani hata nikilala naona yani nimebeba vitu vingi sana kwa ajili ya watu. Yaani kwa kwenye majira ya mimi kutoa vitu kwa watu sana vikubwa, na ninapokea shuhuda za kutisha. Yaani shuhuda za kutisha. Yaani hapa na shuhuda ambazo nikisema nizisimulie hapo watu watasema ni uongo. Wale ambao mnaingiaga live mnaweza mkaelewa. Najua wengi hapa mwingi. Wale wanaoingia koroni wanaweza kanielewa. Bwana anatenda kwa ukubwa sana.
Amen.
Mpaka naogopa.
Amen.
Yaani kuna saa mtu anakutumia voice unatetemeka sasa hivi. Lakini Mungu ananiambia lightness ni majira. Yoyote anayefungua moyo.
Na Mungu akamwambia, kwa nini live unafanya sasa? Akamwambia wale watu mio. Yaani mimi nikiingia tu 11 hivi, unakuta watu walikuwa, mtu anakuambia ameamka saa 10, anakaa naomba anasubiria kipindi. Ra mama, Mungu niguse, Mungu niguse, Mungu niguse. Yaani amekaa anasubiri tu ile, tuanze live. Ila kuna mtu yuko ibadani inafika saa 4 ndio yuko nyumbani anatafuta nguo ya kuvaa. Maandalio ya moyo ya mwanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kila ambaye unajua, nimegundua upako unahitaji maandalizi sana kuliko tunavyowaza. Na nimegundua Mungu anaangalia moyo kuliko tunavyowaza. Yeyote anayefanya kitu cha Mungu kwa moyo wa kupenda. Na ndio maana Mungu anasema katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Wapendwa, ukiona mtu amebarikiwa, kuna level amevuka. Mimi ni mama mtu mzima unavyoona na umri wangu, lakini nimeamka saa 10, nimemaliza maombi yangu. 11 kamili live mpaka saa 1. Nimefunga kipindi saa 1, mume wangu ni shahidi. Nimekuja kuogea hapa kanisani. Nimechomoka spidi na gari studio. Studio niko, yani nimekuja kunywa chai hapa, kuoga, kuvaa hapa. Na bado naendelea na niko fit. Kwa nini Mungu asinibariki? Ukimtumikia Mungu kwa bidii anakubariki. Jana nilimwambia mume wangu, nikamwambia, nimeambiwa niende redioni. Nikamwambia hutaweza. Nikamwambia uko redioni, nikamwambia ungejua mimi. Hivyo hivyo vya kutokuweza. Yaani labda nikiwa sijui. Nishavuka. Utaweza, yaani kwa sababu unajua muda wa live. Utaweza. Uko redioni nikamwambia mimi yani nishavukaga mistari ya kuto. Mistari ya kuto. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiae.
Oh yes. Nguvu.
Unajua Mungu anatafuta watu watakaowatisha vitu vikubwa. Wabebe mambo makubwa. Wabebe maono makubwa. Watu wenye capacity, sema capacity.
Capacity.
Sasa capacity lazima uitengeneze. Uzaliwi nayo. Fika mahali muaminishe Mungu kwamba unaweza ukanitumia kwa ukubwa unaotaka. Yeye anatafuta tu chombo kitakachokuwa tayari kuwekezewa vitu vikubwa. Na ile na watu wengi mmecheleweshwa kwa sababu mnaga utayari. Mnasubiri mpaka Roho aseme, mpaka kikifanya hivi, mpaka nipate hiki, mpaka hakuna watu. Ndio maana naombeaga mimi nitakuwa nahubiri na helicopter, mnakuwa muamini, subirini, macho yenu si yako hapa. Mtaona namaliza ibada hapa naenda da. Nikitoka da mnasikia niko Malawi. Siku hii helicopter yangu. Wale waombaji mtakuwa pale, mtakuwa mnakuwa. Naambia muamini kwa sababu gani? Sio kwa sababu yangu, kwa sababu yake. Kwa sababu nimegundua shetani anaondolea watu tayari. Anawaletea watu vitu, mambo, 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 anawekea watu uzito, uzito, uzito. Alafu mnashindwa Mungu. Sikiliza, Mungu abembelezagi. Mungu anatafuta mtu mwenye utayari, aliyekubali kumpa nafasi ya kwanza. Sema ya kwanza.
Ya kwanza.
Sema ya kwanza.
Ya kwanza.
Jamani, milioni ya hela yako. Hivi unaweza ukaamini nakwambia kwa wiki moja tumepata milioni karibu 6. Unaweza ukanielewa? Yaani hela zipo kwenye ulimwengu wa roho, lakini watu walio tayari kushika hizo hela hawapo. Watu wako na sijalipa kodi, sijaoa, sina hiki. Mungu anakuacha hapo. Anatembea na watu wanaona makubwa, wanaowaza mbali, ambao wamekataa kutembea kwenye vifungo. Kuna mtu hapa nikimwambia tunataka tununue kamera milioni 10, akasema mama, tengeneza kamati, tuanze vikao, tuite wageni rasmi, tuandae chakula. Hakuna. Mungu hahitaji kamati. Ndio maana hata usipoweka kadi yako, usipoweka chochote, bado la Mungu litafanyika. Alizuiliwi na Mungu. Mungu hahitaji eti kamati ndio akubariki, si kamati ndio ufunge ndoa. Sisi harusi yetu ilikuwa haina hata kamati. Bwana alitenda bila kamati ya ndoa wala harusi. Mungu hahitaji sweet kamati ndio atengeneze. Mungu anahitaji mtu aliye tayari na anayeona mbali. Sema anayeona mbali. Mimi si nimesema hapa mkesha wa Ijumaa utakuwa mkubwa. Sijaifanya mkesha wa online. Lakini nimeongea kwa ujasiri kama vile nina expert wa kutosha. Bati tunaufanya na mtashangaa. Hayo matokeo si mtakuwa hapa mtaona moto wake. Kwa mara ya kwanza. Hakuna, oh, sijawahi, nitafanyaje sasa? Oh, hakuna, mbele kwa mbele. Sema mbele kwa mbele.
Mbele.
Sema mbele kwa mbele.
Mbele.
Hatuna wakati wa kupoteza muda. Lazima ujue ni mtu mkuu. Tembea katika huo ukuu. Shetani ameshakuchelewesha vya kutosha.
Oh yes.
Umekaa mno hapo chini. Umekaa unaota tu kitambi, unaota tu manyonyo, hips inaongezeka. Sikiliza, wewe ni mtu wa thamani. Ukuu wako umebeba na umebeba, yani thamani yako ndio baraka zako. Sema thamani yangu ndio baraka zangu.
Thamani yangu ndo baraka.
Sema thamani yangu ndio baraka zangu.
Thamani
Sema tena, thamani yangu ndio baraka zangu.
Thamani yangu ndio baraka zangu.
Juzi kuna mtu alitumia 500,000 sadaka. Nikasema hivi inakuwaje mtu anachukua 500,000 anijui. Mama sadaka. Mungu akaniambia sikiza Lightness, apendwi mtu kinapendwa kilichobebwa. Akaambia thamani yako ina uwezo wa kuattract sadaka ya 500,000 ya mtu mmoja. Lazima ujifunze kujibrandi katika thamani. Ifike tayari mtu awe tayari kukupa hata nyumba, kukupa hata magari, kukupa hata chochote unachokitaka. Kwa sababu gani? Chochote unachokitaka kiko kwenye mikono ya watu. Una nini cha kumshawishi mtu akupe? Una nini cha kumsukuma mtu afanye kitu ambacho kitakutikisa? Siliambia wiki iliyopita kwamba kuna mtu anatumia 1,890,000 kwenye simu yangu. 1,890,000. Simfahamu, simjui. Ni mdada, usiseme hata ananitongoza, ni mama wa miaka 55. Kwa nini? Thamani. Sema thamani.
Thamani.
Sema thamani.
Thamani.
Usiseme eti hamna hela, umaskini, hapana. Pende Mungu, mtumikie Mungu, tumikie madhabahu Mungu aliyokuweka. Wapende watumishi wa Mungu, mtumikie Mungu, songa mbele. Acha kukaa mahali pamoja na kuona kwamba dunia yote imekuangukia. Hapana, ni wewe. Anasema ninajua mawazo unayowazia. Asema Bwana ni mawazo mazuri, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Sengine shetani anakudanganya usiende ibadani, usiende kanisani Jumapili, Alhamisi achana nayo Bwana, mkesha achana. Kaa hapo. Kaa hapo. Mimi nimesimama hapa, sio mimi, ninaongea kwa sauti ya Mungu. Kuna watu mtaona wanapenya, kuna watu mtaona wanatulia. Na ukikaa ukiona vijibu ukichoka unatafuta kanisa lingine. Sina shida. As long as nimefanya kile cha Mungu na walio na kuna wanaopokea, inatosha. Hata Musa hakuweza kuingia Kanaani na kila mtu. Tunaambiwa ni wawili tu waliingia. Wapendwa, kwenye kuingia ni wachache wanapenyaga. Tunaambiwa ni wawili. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso 3:19 anasema tunajua ya kuwa hawakuweza kuingia. Nani yuko hapo kwenye nani? Mungu atusaidie tupate watu wengi jamani wa media. Watu wa media wamezidiwa kazi. Hebu tupate mtu mmoja tumtrain hata kama ni mdada. Huo unakaa tu hapo kutuwekea maandiko. Ni kazi rahisi sana. Tunatamani wakaka wawili wabaki huku. Apatikane mtu ambaye atakuwa anakaa hapo anatudisplaya. Ana display maandiko huku madhabahuni. Bwana Yesu, kazi inazidi kuwa kubwa. Tunahitaji watenda kazi kwenye media kabisa kabisa. Kama hizo za live zikianza lazima tutafute tena watu wa kuwalipa. Waje wakae kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye unasikia unapenda vitu vya media, wewe njoo utatrainiwa tu. Unakaa tu hata pale kwenye maandiko na sauti unasikiliza imekaaje maandiko. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 3 mstari wa 19, hebu fungua hapo mara moja. Hilo andiko nimelisikia moyoni linakuja kwa nguvu kubwa sana. Waebrania 3:19. Hallelujah. Waebrania 3:19, sio 9, 19. Hallelujah. Anasema basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sio kwa sababu hao walikosa maombi Judy. Sio kwa sababu hawakutoa sadaka. Sio kwa sababu eti hawakuja kanisani. Believe. Kwa sababu ya kutokuamini. Mungu anakuambia kitu unakuwa na doubt. Unajua mimi swala la kamera niliambiwa tukiwa pale kwa Bishop Regina Jumapili ile ya vijana. Ni praise and worship tulienda Nimekaa tu kawaida, sikuona kamera, kukuwa na kamera. Wakaona, nikasikia tu sauti. Unatakiwa kuwa na kamera kubwa. Akaniambia fanya hivi na hivi na hivi. Tengeneza kadi. Watakao kubali wa respond nitakupa. Nikafanya na imetokea. Niliamini neno. Sikumwambia hata mume wangu, sikumwambia mtu yoyote. Nilishika nikajua mimi ni Mungu amesema na mimi. Kitatokea. Akijatokea kwa njia nyepesi. Sasa chochote Mungu anachokuambia, haijalishi amekwambia jambo gani kwenye maisha yako, lazima uhakikishe unaamini. Fungua kitabu cha Waebrania hiyo 4 mstari ule wa 4 mstari wa pili. Kwa hiyo basi tunaona ya kuwa hawakuweza nchi iliyojaa maziwa na asali. Walioambia tokeni kwenye nchi mwende kwenye nchi mkapumzike. Wapendwa, kinachowapinga watu ni kuamini. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana ni kweli. Sema ni kweli.
Kweli.
Sema ni kweli basi.
Ni kweli.
Hata kuongea jamani ushindwe. Sema maana ni kweli.
Maana ni kweli.
Sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao. Sikiliza, injili wa Nigeria wanaohubiriwa ndio inakuhubiria wewe.
Oh yes.
Injili Marekani wanaohubiriwa ndio inakuhubiria wewe.
Amen.
Injili mitume waliohubiriwa kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya ndio hiyo Nakuhubiria wewe.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili ambayo nahubiriwa mimi ndio hiyo ambayo nakuhubiria wewe.
Oh yes.
Imani hiyo nayoamini mimi katika mambo ndio hiyo hiyo nakuhubiria.
Amen.
Akasema sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile, lakini neno lile lilosikiwa alikuwafaa wao. Kumbe wakati neno la Mungu linatoka alimfai kila mtu. Kuna mtu linamfaa, kuna mtu alimfai. Nataka nikwambie ukweli wa Mungu. Hata mnapokuja kanisani leo, kuna watu wanavuka, kuna watu hawavuki. Shida sio madhabahu, shida ni mioyo ya watu. Wengine wanaingia wakiwa na suspect zao. Wengine wanaingia wamekubali shetani awahubirie. Wengine wameingia wamekubali vifungo viwafunge fahamu zao wasisikie. Anasema kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Kumbe unaweza ukasikia neno baraka lisichanganyike na imani. Na lisipochanganyika na imani alikufai. Hata ungekaa hapo masaa 8 alikufai. Imani ni nini? Fungua hapo Waebrania 1:11-1. Imani ni nini? Imani ni nini?
Hakika.
Ni Warumi bwana, ni Waebrania. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Is to have assurance of the things you hope for. Yaani na uhakika Bwana alichosema. Unaweza ukaona sasa mimi kamera yangu kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa imeshaachiwa. Si mnaweza kama mkanielewa?
Amen.
Yaani kwenye ulimwengu wa roho Mungu alishaachia kamera hii.
Oh yes.
Alishaachia speed light ambayo kila siku Musa ananipigia kelele hapa, mama picha. Mama jamani Musa sio speed light gali. Mama mama. Mungu alishaachia. Na vingine vyote ambavyo ameshaviachia. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni mimi kuchukua imani na kuwa na hakika kwamba ninatoaje hicho kitu rohoni nikilete mwilini. Maana kinatakiwa kitoke kwenye roho kije kwenye mwili. Na ili kitoke rohoni kije mwilini, kuna watu wenye kitu kinachoitwa pesa. Sema pesa.
Pesa.
Akiji mwilini bure. Hakuna gari linatoa vitu mbinguni kuleta duniani. Hakuna gari linatoa vitu rohoni kuleta duniani. Ni gari la imani. Haleluya. Kwa Mungu anataka nitengeneze kiwango changu cha imani kwamba kuna watu atawagusa. Kuna watu atawagusa. Kuna watu atawapewa mzigo wa kufanya hichi kitu kwa uaminifu. Kuna dada mmoja alikuwa ameandika shilingi 200,000 tena iko hapa. Juzi nikashangaa akaniambia mama, akatuma 500,000, nikamwambia wewe, mbona uliandika? Mama huwezi amini, Mungu amenisemesha kwa sauti. Akaniambia nitume 500,000 usitume 200,000. Haleluya.
Amen.
Si unanielewa? Leo asubuhi nikiwa kwenye kipindi cha live, dada mmoja akatoa ushuhuda.
Amen.
Akasema mama na ushuhuda. Karibu. Mama nimeota. Umeniambia nikusanye hela za kamera. Niko kanisani kwako, tumebeba mahela yanajaa mifuko. Umesema haya ni ya media. Nikahesabu nikachoka, mama siwezi kuhesabu tena pesa. Mungu akaniambia nikwambie anakupa mama. Ameota. Hata nifahamu simfahamu, lakini mpaka anaota anahesabu hela za lini?
Za media.
Sasa unataka Mungu akufanyie nini wapendwa? Mungu anapotenda jambo ni kwa ajili yako na ni kwa ajili yake. Sikiliza, yule mtumishi wa Elia alipoona mvua kidogo kama ngumi, sema kama ngumi, aliambiwa mwambie Gehazi akimbie.
Kama ngumi.
Basi kama una Mungu wako muone hata Mungu wangu basi. Muone hata Mungu wangu. Kama huyo wako unamuhisi kwamba ni mdogo sana, hebu basi muone wa kwangu, alafu muombe huyo wa kwangu. Kama unahisi wa kwako ni mwembamba, amekonda, anakosha koo, hebu muombe basi wa kwangu. Kwa sababu Mungu ni huyo huyo, lakini viwango vya nguvu vimetofautiana. Haleluya. Yaani huwezi kuinuliwa zaidi ya imani yako. Huwezi kupewa kitu chochote zaidi ya imani yako. Na imani ni kitu ambacho kinapaliliwa. Sema kinapaliliwa.
Kinapaliliwa.
Lazima kianzie chini kipande juu. Lakini imani imepimwa na utii. Sema utii.
Utii.
Kusoma kitabu cha Isaya 1:19. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mnajua maana ya mema ya nchi nyewe watu, niangalieni usoni. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hilo neno alikuandikwa kwa ajili ya Wachina. Alikuandikwa kwa ajili ya wanyama na mbwa, ni watoto wa Mungu. Kama unaniangalia, mwambie mwenzako mema ya nchi hapo. Hajasema mema ya mbinguni. Wewe unasubiria kwenda kula mema ya nchi mbinguni. Mbinguni hamna mema ya nchi. Tikise mwenzako mwambie upo. Mwambie mbinguni hamna mema ya nchi.
Mbinguni hamna mema ya nchi.
Unaniangalia online, mbinguni hamna mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kama ukikubali na kutii. Mguse basi, mwambie kama ukikubali na kutii.
Kama ukikubali na kutii.
Watu wengi wanakubali lakini hawatii. Sasa umeshindwa kumtii baba yako kule nyumbani, mpaka Mungu unashindwa kumtii tena.
Mungu hawezi kupa baraka kama hajapima moyo wako. Kwa sababu kuna viwango vya kiroho lazima uvifikie. Na hivyo viwango vinapimwa na utii. Na cha kwanza ni wewe kuwa flexible, kuwa available, kupatikana. Wewe unafikia wale ambao tulitangaza meza ya Bwana. Unajua ile meza Mungu alizungumzia kwa sababu alivyoondoka hapa. Tukashiriki ile Alhamisi ya kwanza. Tukashiriki ile Alhamisi ya pili. Unafikiri ni wa kawaida utawafanisha na wao ambao hujaja hapa hata hujashiriki meza ya Bwana? Hawezi, kwa sababu kile Mungu alichoniambia kimeingia ndani yao. Hata kama msipoona kimezaliwa saa hizi, kuna saa kitazaliwa. Yaani hata kama usipokiona saa hizi, mimi najua aliyeahidi ni mwaminifu.
Oh yes. Amen.
Mungu hawezi niambia kitu bure. Jana nilikuwa nimekaa hapa madhabahu nafanya ibada ya live. Kuna mtu alisikia hiyo voice, ni Peter, ni Musa, tulikuwa naye ofisini. Nikasikia weka mkono, nikasema niweke mkono kwenye simu, niwaambie watu washike mkono wangu. Wapokee mkono wa kuwavusha. Nikasema TB Joshua anakuwa anafanyaga hivi kwenye TV. Nikaangalia TB Joshua anafanyaga, nikaona na mimi nikaweka hivyo kama alivyokuwa anaikaga. Nikamwambia hakikisha unashika mkono. Unakuvusha. Unakuvusha. Mimi sijui amnielewi, sijui nifungue ile voice msikie. Yule mama akaniambia, ulivyokuwa umesema hivyo mtumishi, na mimi nikaweka. Nilipoweka ghafla nikachukua kwenye maono, nikaona bonde kubwa, alafu siwezi kuvuka. Huo mkono nilikuwa nimeshika, nikaona mkono wako sasa mtumishi umenishika. Musa, ulisikia ile ushuhuda? Ule mkono ulivyo, hata amesema hata kwenye group, wale ambao kwenye group, kuna watu wameingia kwenye group wameona ile group la TikTok. Umeona ule mali ameandika ule ushuhuda pale. Ule mkono ulivyonishika, nikaona unanivusha kwenye ile bonde kubwa. Yaani ni chini ni refu. Alafu nikafika upande wa pili. Akasema kwa hiyo mama, ule mkono Mungu alikwambia kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu.
Kwa ajili ya.
Mwingine akasema wakati umenyosha ule mkono nilivyoshika, mke wangu alikuwa chumbani akaanza kutapika. Kwa sababu gani? Mungu hana umbali katika ulimwengu wa roho.
Amen.
There is no distance in the spiritual realm.
Oh yes.
Hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Nataka unielewe kabisa. Lakini nisingesikia. Nikasema watu watasema nimekuwa tibi. Lakini mimi nilisikia fanya, nikatii. Nikafanya. Haleluya. Na leo kuna watu wana shuhuda kwa sababu hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nikaingia wiki, Mungu akamwambia ombea watu sala nani ujazo wa Roho Mtakatifu. Nikasema kwenye mtandao watu wajazwe. Tukaomba hapa nikasikia haya mbaya nini kwa lugha? Wangapi wa nini kwa lugha? Karibu watu kasa, nyie wote mnasikizaga nini kwa lugha? Nikamwambia hapana, sio sawa. Hivi tunavyoviongea mtaweza kuviishi kama msiponena kwa lugha? Nikamwambia tu faida kidogo za kunena kwa lugha. Nikamwambia anayetaka kunena leo aje hapa apande. Wakapanda watu kama 8 hivi. Nikaanza kunena nao. Nikanena nao. Wale watu wote. Kwa sababu kama si usione tu kama kwa sababu gani mama? Nimezunguka kila unapojua wewe mikutano yote sineni. Ila leo nashangaa nimenena kwenye simu na akiwa barabarani. Akabali ilivyozidi alikuwa anaendesha gari. Nikapaki mahali ili niendelee. Nikawa naendelea, vumbi likaja kwa kutengeneza barabara. Nikakimbia, nikasema bora nikimbie ofisini. Nikafika ofisini. Nikapaki pale nje ya ofisi, nikasema siingii. Ninaona lugha inaendelea, lugha inaendelea. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa wapendwa?
Amen.
Sasa ningekataa. Watu karibu 8 pale walinena kwa lugha kwa mara ya kwanza. Mungu anapokuambia kitu kitii, hata kama kinaonekana cha kipumbavu. Hicho ndio kinachotofautisha wewe na kingine wengine. Lakini huwezi kutii kitu bila imani. Sema bila imani.
Bila imani.
Sema bila imani.
Bila imani.
Hata unabii, kuna watu wanataka kutembea kwenye prophetic. Kinachosababisha yeye wote hapa mlioko hapa ni manabii. Huwezi kuwa kwenye kanisa kama una macho ya kinabii. Yaani tu kupenda tu, yaani ukiona umenipenda umependa kuja hapa. Kinachokusukuma hapa ni kile ulichokibeba ndani yako. Yule mtoto, ule ujauzito ule. Hakuna sura ya kukuvutia hapa. Kuna tu sumaku fulani na kuvuta.
Amen.
Haleluya. Jana mama mmoja alikuwa ananiambia kwenye mtandao, alikuwa ananipigia simu. Ambaye nikikusikia mtumishi, mimi sijui ni kitu gani, mimi sijui. Nasikia nguvu, nasikia nguvu. Yaani nikikusikia nasikia nguvu. Yaani mtumishi nasikia nguvu. Yaani naiwishwa, naja, naja. Yaani alikuwa anasikiza Musa voice. Nilicheka. Mama nikikusikia, mimi sio mwanamke. Wewe light, akasema, wewe light una sauti gani wewe? Hii sauti yako nikisikia naja, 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 na kachumbani nacheka mwenyewe, nacheka mwenyewe. Mpaka utasema mama amechanganyikiwa. Sasa akaniambia nikakumbuka Mariamu alipokutana na Elizabeth, kitoto kidogo kiliruka. Wewe ni Elizabeth wangu. Si mnanielewa?
Amen.
Sasa unapobarikiwa unakuja kwa mtu hivi, kwa mtumishi.
Oh yes.
Wako watumishi wengi.
Amen.
Ila sio kila mtumishi ana majibu yako.
Amen.
Nakwambia kutoka rohoni. Yaani nakwambiaje, wako watumishi wengi ila ni mmoja au wachache ambao Mungu ameamua aweke.
Asubuhi Petro alikuwa anafundisha kwa habari ya mzazi wa kiroho. Na sio tu mzazi, Petro anafundisha kwa sababu baba watu wafikia ni baba. Mzazi. Unajua baba unaongea agano la kale kwa sababu wanaume ndio walikuwa wanasimama madhabahuni kama makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mzazi. Anaweza kama mwanamke au mwanaume. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna jinsia. Yaani mimi rohoni nikisema mimi na Pastor Godfrey, rohoni sisi hatuna jinsia. Tuna produce kitu kimoja. Ndio maana tunapenda kusema mzazi wa nini?
Ya kiroho.
Maana kuna sababu kusema baba wa kiroho mtu anawaza baba yule aliyomzaa. Aliyokataa kumpa urithi. Yule kaka pale anaweza akalia machozi, unajua ukiongea hivyo. Babangu amekataa kunipa urithi. Sasa hatusemi baba, tunasema mzazi ambaye amebeba mbegu yako. Na watu wengi kinachokamisha pia hawana wazazi wa kiroho. Leo amekuwa mzazi wako huyu. Ukihama kidogo huyu hapa. Kidogo pale, kidogo hapo, kidogo hapo, una pa kutulia. Kwa sababu unashindwa kurisishwa ile mbegu takatifu ya imani. Maana kuna saa hutoki kwa sababu yako, unatoka kwa sababu ya nguvu iliyoko juu yako. Na inatokea kwa sababu pia watu hawajui jinsi ya kuishi na wazazi wako wa kiroho. Hawajui jinsi ya kuwatumikia. Hawajui jinsi ya kujitoa. Hawajui jinsi ya kutapu anointing. Unakuta mtu yuko hapo anamsema mzazi wake wa kiroho vibaya. Anampita tu hivi. Mama. Yaani hajui kwamba huyu mtu ana baraka yangu, ana kitu changu, ana neema yangu, ana sauti yangu. Sijatoka kwenye somo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Sijatoka kwenye somo la nini? Hicho Mungu alichonipa hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufike mahali uwe kile Mungu ametaka uwe. Kataa kupimiwa maisha. Kataa kumizimu kukutawala. Wewe sio mtoto wa mizimu wewe. Tumejifunza sana kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu hapa wiki hii. Nikajitahidi kuwashawishi kwa njia zote ili mjue tu kwamba sio nyewe mnaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yenu kupitia damu ya Yesu. Tulijitahidi sana kuelezea kwa sentensi zote ambazo Mungu alinipa. Na Jumaa nikawekea mahubiri ya watumishi wengine huko ofisini, tukawa tumekaa tunasikiliza ili tu mpate upana wa imani ndani ya damu, kwamba unapookoka damu yako inasizi, asili yako inatakiwa isizi, ubinadamu wako usizi, uungu uishi.
Amen.
Mimi naishi katika uungu, nakwambia kutoka rohoni.
Oh yes. Amen.
Leo ninyime kila kitu, utanipeleka katikati ya mji porini, baada ya wiki moja utanikuta nimenyanyuka na nina nguvu kama nyati, kwa sababu sio swala la ubinadamu. Ninyang'anye magari, ninyang'anye kila kitu, ninyang'anye nyumba. Saa hizi mimi ukininyang'anya, baada ya wiki tatu, mwezi mmoja na gorofa, mbona na gari kali kuliko lile? Kwa sababu naelewa I have the power to attract wealth. I am not my body, I am more than me. Hallelujah.
Amen.
Akasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Leo ni watu wangapi mmekaa hamli mema ya nchi? Alafu mnahisi makanisa mnaabudu ndio yana shida. Mnahisi mizimu ya kwenu ndio ina nguvu. Wachawi walio kuzunguka ndio wana nguvu. Mpaka unajuta kuishi kwenye hicho kijiji. Unajuta kukaa kwenye huo mtaa. Unajuta kuzaliwa na huyo mzazi. Mungu alijua atakuzaa na alipanga uzaliwe naye. Haleluya.
Amen.
Shida ni wewe. Uliamini neno. Leo unaweza kuwa na moto, kesho umepoa. Leo una vibe, kesho umekatisha.
Ndio.
Hujui kanuni Mungu anazotumia kumbariki mtu. Fungua hapo Warumi wewe.
Oh yes.
Warumi. Naona wanavyoteseka wakaka wa watu. Weka hapo, pokea neno. Sitaki hata kujitoa, hata kufanya kazi, hata kuweka maandiko. Kaa hapo kwenye kiti, jaza kiti moto. Haleluya. Wache wafanye, wanalipwa pia kwa sababu ya wanavyofanya wanangu. Wanachoka. Nifungulie Warumi 8 hapo. 26, 28. Haleluya. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Unajua leo nasikia niongee taratibu, ili sio somo nimepanga, nasikia tu Roho anashusha vitu hapa. My dear, ukimpenda Mungu, hey, hata dunia yote isipokupenda atafanya nawe kazi. Kiwango chako cha upendo ndio kiwango cha kazi. Usimuze, nataka upako kama Prophetess Lightness, nataka upako kama wa hivi, nataka ndio kama Mwakasege, nataka. Sikiliza, viwango vya upendo vimetofautiana. Kwenye moyo wa Mungu hatufanani. Alafu sikia nikwambie taarifa yako, sio swala la miaka yako kwenye wokovu.
Unaweza kuokoka wiki iliyopita na ukaja ukamzidi mtu aliyeokoka miaka 10 iliyopita. Upendo. Ukimpenda Mungu utazishika amri zake. Ukimpenda Mungu utapenda kazi yake. Ukimpenda Mungu utapenda watu wake. Utaumia kuona watu wanapotea dhambini. Utaumia unavyoona mtu hayuko ibadani. Utaumia unavyoona kuna mtakatifu ampata shida ndani ya mwili wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Utaumia ukifanya dhambi.
Oh yes.
Wale wanaompenda Mungu wakizini, unaweza kukuta wanalia hata miezi mitatu wanalia tu, hawezi hata kula.
Ndio.
Amezini. Wewe vipi? Sikiliza, ule upendo ndio unaomtesa. Upendo ndio unaomtesa. Kutana na mtu ambaye hampendi Mungu. Ah, nilianguka tu. Kwa lazima ni nini? Shatubu kwanza, shatubu. Ila ukimpenda, umeshusha suruali yako, sketi yako, ukitoka hapo ulali na kubaki kinanda kilali. Kwa sababu ya upendo. Umeuchafua mwili wake, hekalu lake, unapata shida. Unaumia. Utapimaje upendo wako kwa Mungu? Utapimaje kama unampenda Mungu? Hata pale unapomkosea. Umekorofishana na mtu. Kama unampenda kweli Mungu, ni rahisi sana kutangaza msamaha. Kwa sababu unampenda Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 52 mstari wa 11. Iweni safi nyinyi mnaobeba vyombo vya Bwana. Anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Wapendwa, sio kila mtu Mungu anafanya naye kazi. Kuja kanisani na kukaa hapo na kuniangalia sio ndo Mungu afanye na wewe kazi. Kuna watu mko hapa na Mungu hawezi kufanya na nyie kazi. Anaelewa vichwa vyenu na akili zenu na mioyo yenu. Anajua akikukabidhi utakavyomwangusha, utakavyogoma, mgomo, siwezi, sitaki tena, siendi lo kanisa. Akupe kazi hapa kati anajua siku mbili kwanza Jumapili unazokuja moja moja ya kutafuta. Anakupaje kazi hapa sasa? Mfano umekaa pale una project man, unakuja Jumapili unakaa Jumapili tatu uji. Hakupi hiyo kazi. Hata hapo watu kazi ambako committed na nyumba yake. Haleluya. Anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Sikia nikwambie, Mungu hajatuumba tuteseke hivyo tunavyowaza. Kwa sababu hata ukipita kwenye machozi, ukiwa unampenda Mungu, utasikia faraja. Unaumia lakini unasikia faraja. Unaumia lakini unasikia kutiwa nguvu. Unaumia lakini unasikia kuinuliwa. Kuna mtu ananielewa hapa, wapendwa wangu wazuri?
Amen.
Anasema anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Lazima ujithamini kwa sababu hukuitwa kwa kusudi la huyo Mungu. Mimi sijaitwa kwa kusudi la God. Ndio maana kuna mipaka. Kuna mipaka na anatakiwa ijue kwamba huyu mke ni wangu lakini ni mtoto wa Mungu huyu. Kwa sababu akicheza Mungu akinitaka saa yote anamtoa hata kwake mazima. Mungu pekee ndiye anaweza kanitoa kwenye maisha yake. Kwa sikuumba kwa kusudi lake. Kuna mipaka. Hiyo mipaka ikifika lazima aachie Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kusudi la kwanza la wewe kuumbwa ni la Mungu. Sio kusudi lako, sio mapenzi yako, sio akili yako. Na pale utakapo, jamani, pale utakapompa nafasi ya kwanza, utaona akikupa kila kitu. Utaona akikupa kila kitu. Kwa nini maandiko hayatimii kwenye maisha yetu? Kwa sababu ya sisi wenyewe. Wokovu wa mabua. Kuni za mabua leo nawaka rrrr, kesho. Usikubali kukaa hapo chini. Ukiona umeina, na ndio maana ya ibada. Kuna saa kule unapita nyumbani mambo ni mengi. Mapepo kwa yamekaa mengi. Njoo washa moto. Haleluya. Njoo washa moto, weka kijiti hapo, ingiza kwa kuni. Uone kama utawaka. Ila kaa nyumbani uone kama ufi kiroho. Kwa sababu ukiona adui anakuzima kiroho, jua kuna kitu kinakufa ndani yako. Ukiona umezima wiki nzima huwezi kuomba, kuna kitu kimekufa ndani yako. Na hicho kitu kurudi inachukua tena muda, gharama. Usikubali kuzimika kwenye eneo la neno la Mungu kwa miezi. Usikubali kuzimika kwenye eneo la maombi kwa miezi. Usikubali kuzimika kwenye eneo la ibada. Ibada, narudia ibada. Hiyo ndio first measurement ya Mkristo.
Amen.
Ibada, utoaji wako fungu la 10, sadaka, utumishi.
Amen. Oh yes. Amen.
Unaona kazi kama hii ya Mungu, uone, yani unaona tu. Ila send off yako mama, Utamtumia mpaka mjomba wa mjomba wa mjomba. Baba na sendi ofuweka tu. Oh, kaka na cha Mungu umeweka kwenye Biblia, unasubiria mwisho wa mwezi uweke hapo 5,000 mwambie mama ndio nimeleta. Mungu anakuangalia anasema wewe ndio nataka nikupe kanisa kubwa, huduma kubwa. Kama tu kakadi haka ambako umeambia mtu aweke hata 2,000, hujaweza kumshawishi mtu yeyote atoe 2,000 hapa. Alafu unataka kuniambia unakuja kufanya kazi na watu wapi? Wapendwa, Mungu anafanya kazi na watu wanaompenda,
Amen.
ambao wameamua kumpa nafasi ya kwanza.
Oh yes.
Sio ambao wanapenda watumishi, a. Sio navaa t-shirt imechorwa picha ya mtumishi. Marasbet ya mtumishi, a. Unapenda mtumishi kuliko unavyopenda Mungu, a. Unampenda yeye. Usiku wa manane unaamka, rama saka yana. Kijito cha utakaso ni dhambi. Uko mwenyewe oshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Umekaa mwenyewe chumbani, mchungaji hayupo wala hakuoni. Ni neema ya ajabu kupa kwa nada. Umekaa tu mwenyewe saa 9 usiku, saa 10. Na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Wewe mwenyewe unainua mikono yako chumbani, hata hujaambiwa inua, hamna praise hapo, hamna baraka. Wakwambia mtumishi zama, unajua uzame, hakuna. You just feel it. Hallelujah.
Amen.
Una feel ile pendo.
Amen.
Una feel ule uzima.
Amen.
Una feel ile furaha.
Oh yes.
Nirejeshe furaha ya wokovu Baba nafsi. Umekaa tu mwenyewe chumbani ya kutamani Bwana nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niwekwe karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Baba nafsi yangu.
Ya kutamani.
Umekaa tu mwenyewe, umekaa tu mwenyewe, unasikia kububujika, unasikia kulia, unasikia kutoa makamasi, unasikia kulala chini, unasikia kupiga mayowe, unasikia pendo. Hapo andiko linakuja katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema aliyowaita kwa kusudi lake. Mungu anakuambia mwanangu, usiogope, nina kusudi na wewe. Nina kusudi na wewe kwenye hii familia. Nina kusudi na wewe kwenye huu mji. Nina kusudi na wewe Tanzania. Mimi Mungu ana kusudi na mimi kwa ajili ya Tanzania. Ana kusudi. Hey! Endelea kidogo hapo mbele. Endelea mbele mstari. Masakata. Maana wale aliowajua tangu asili. Tangu asili. Niangalie usoni. Tangu hujanijua mimi Mungu alishakujua. Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wa pendo lake. Unakuja hapa tunakutengeneza ili ufanane. Yaani ukija hapa kwenye hii madhabahu tunakutengeneza ili ufanane na mfano. Kwa sababu kuna viwango huwezi kwenda bila kuwa sawa sawa na mfano. Kiburi kife, majivuno yafe, dhambi za uzinzi zife, masturbation zife, kuangalia pornography kufe. Haleluya. Uchawi ufe, masengenyo yafe, majivuno yafe. Wafanane na mfano wa mwana wa pendo lake. Na ndicho kilichofanya Yesu akaja kuimwaga damu yake ili tufanane na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kufanana na mfano wa Mungu huwezi kwenda na Mungu. Mtu asikudanganye.
Oh yes.
Utaenda na shetani, utaenda na wewe mwenyewe. Ubadilishwe, ufanane naye. Tembea yako. Wakini tazama wakuone wewe unifinyange.
Finya
Wakinitazama
kini tazama
wakuone wewe unifinyange, unifinyange.
nifinyange, nifinyange,
Yaani mimi kama hujanizoea kuhubiri kwangu ndio kuimba. Kwa hiyo unavyoimba na mimi ndio nahubiri. Wewe kale angalia. Unafikiri anapoteza muda? Ina maana sana. Inawezekana kwenye maneno yangu hujasikia kitu, ila ukiimba ukasikia kitu. Wakinitazama. Jiweke basi hivi mkono.
wakini tazama akuone wewe unifinyange,
Hey! Wewe unifinyange. Sasa unafikiri unafinyangiwa wapi?
nifinyange.
Unafinyangiwa hapa kwenye madhabahu. Unakuja tunakufinyanga, tunakwambia una kiburi, una hasira, una roho wewe. Wewe uko hivi, unafinyangwa. Haleluya. Anasema ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Endelea. Na wale aliowachagua tangu asili au akawaita. Wewe hujaitwa kwa sababu hujaitwa na hili kanisa. Hujaletwa hapa na rafiki yako. Ulishaitwa kabla. Alishamaliza hiyo kazi. Akasema na wale aliowaita au akawahesabia haki. Unajua ni maana kuhesabiwa haki? Maana yake akikuona anaiona damu yake. Shetani ana mamlaka kwako. Shetani ana nguvu na wewe. Dhambi inakuwa haina nguvu. Magonjwa hayana nguvu. Umaskini hauna nguvu. Amekuhesabia haki. Nawaambiaga familia iliyotokea ni familia maskini. Yule kapale ni shahidi. Anajua mpaka kule kwetu kijijini kabisa, kwa kwetu kule. Kule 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 unajua kwa babangu alipozaliwa wewe? Unapajua najua. Hivi unaweza kunifananisha pale na hapa nilipo sasa hivi? Nimehesabiwa haki. Sifanani na wale watu. Sifanani na yale mazingira. Nakwambia haijalishi umezaliwa wapi. Lakini wewe sio wa hapo, ni wa mbinguni. Wewe ni raia wa mbinguni. Acha kujiona raia wa huko Kishumundu, raia wa huko Tanga, raia wa Njoro. Wewe sio raia wa Njoro, wewe ni raia wa mbinguni. Njoro yako inaweza kageuka ikawa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Njoro yako inatokea igeuke iwe mbinguni. Uvae kama watu wa Njoro, uongee kama watu wa Njoro, huli kama watu wa Njoro. Umekaa pale kuileta mbingu katikati yao, kwa sababu hawezi kuona mbinguni, wanakuona wewe, wanamuona Mungu. Wakinitazama
Ini tazama kuone wewe unifinyange, nifinyange.
wakuone wewe unifinya. Maana wale aliowajua tangu asili, aliochagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Endelea. Wale aliowachagua tangu asili au aliwaita, na wale aliowaita au akawahesabia haki. Sio wewe umejihesabia haki, ni yeye alikuhesabia haki. Ni nani? Ni yeye. Ni yeye. Anasema mtu asije akajisifu, asije akajivuna, akaona kwa sababu labda anajua kuomba sana. Ingekuwa mbinguni tunaenda kwa maombi, kuna watu wangetuacha tungebaki hapa Tanzania. Yaani mume wangu angeruka, mimi ningebaki hapa. Ilikuwa ni kuomba tu. Kuna watu wanaomba wewe. Ilikuwa tunaenda kwa kutoa hela. Hey, kuna watu wangeuza akaunti zao zote. Lakini ni haki. Na wale waliohesabia haki akawatukuza. Nini maana kutukuzwa? Yaani akaweka juu. Sasa huko chini umekaa, nani amekuweka? Au hujahesabiwa haki? Kwa sababu ukishahesabiwa haki, you are exalted. Unakaa juu ya kinara, unaangaza. Nikufanyie. Maana wale aliowajua tangu asili, aliochagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Endelea. Wale aliochagua tangu asili au aliwaita, Na wale aliowaita au akawahesabia haki. Sio wewe umejihesabia haki, ni yeye alikuhesabia haki. Ni nani? Ni yeye. Ni yeye. Anasema mtu asije akajisifu, asije akajivuna, akaona kwa sababu labda anajua kuomba sana. Ingekuwa mbinguni tunaenda kwa maombi, kuna watu wangetuacha tungebaki hapa Tanzania. Yaani mume wangu angeruka, mimi ningebaki hapa. Ilikuwa ni kuomba tu. Ah, kuna watu wanaomba wewe. Eh? Ilikuwa tunaenda kwa kutoa hela. Hey, kuna watu wangeuza akaunti zao zote. Lakini ni haki. Na wale waliohesabia haki akawatukuza. Nini maana ya kutukuzwa? Yaani akaweka juu. Sasa huko chini umekaa, nani amekuweka? Au hujahesabiwa haki? Kwa sababu ukishahesabiwa haki, you are exalted. Unakaa juu ya kinara, unaangaza. Anasema na wale aliowachagua tangu asili au akawaita, na hao aliowaita au akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki au akawatukuza. Haleluya! Wangapi wametukuzwa na Bwana? Mwambie wenzako nimetukuzwa. Endelea, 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 endelea mbele.
Tukuzwa.
Basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye ambaye hakumhurumia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje pia kutupa chochote kingine pamoja naye? Atakosaje kama aliweza kumtoa yeye ambaye hakumhurumia mwanawe, hakumwonea huruma mtoto wake wa pekee kwa sababu yako wewe. Sema kwa sababu yangu mimi. Vipi umetoa tena maandiko? Bwana Yesu asifiwe. Rudisha basi maandiko, mtumishi wa Bwana. Mshatuzoesha kusoma hapa sasa. Rudisha basi Musa. Anasema rudi pale juu kwanza. Yeye ambaye hakumhurumia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje pia kutupa chochote kingine pamoja naye? Endelea. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Nani atakaye kushtaki? Angalia usoni. Nani atakaye kushtaki kwamba utakuwa maskini, kwamba utakuwa maskafara, kwamba utaishi maisha kama bibi yako? Nani ana hiyo sauti ya kusema na kusema uko Martha atakaa kwenye ndoa? Nani? Jamani, nyie tuelewe Biblia hii ni kwa ajili ya maisha yetu. Haijaandikiwa Giriki hii. Imekuandikiwa wewe. Sema wewe. Imeandikiwa wewe. Usifikiri imeandikiwa jirani yako. Wewe hapo Glad, wewe. Huu nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Wangapi wateule wa Mungu hapa? Wangapi wanajua ni wateule wa Mungu? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia nini? Mungu ndiye, jamani, mbona tamfurahi? Unajua kuna maandiko natamani niruke alafu ndio yaani nahisi kwamba ninavyokipokea mimi ni tofauti na unavyopokea wewe. Yaani the joy that I feel. Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Endelea. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Nani atakayewapa adhabu? Ukilinganisha na ile kitabu cha Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Nani atakayekupa adhabu ya magonjwa wewe? Adhabu ya umaskini, adhabu ya kufeli? Niangalie usoni. Unajua kuna watu wameteswa na shida mpaka nikiongea hivi mnahisi kama naongea dunia nyingine. Niko kwenye dunia hii lakini ya kiroho. Maana baraka zako ziko rohoni. Yaani nasikia upako wa kufundisha kabisa umenishukia hapa. Yaani sisikii kabisa kuhubiri, nasikia kabisa kufundisha. Anasema hivi, Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Sema akafa. Akasema naam, na zaidi ya hayo akafufuka katika wafu. Kwa nini alikufa? Tumejifunza wiki yote, kwa ajili ya kumwaga damu. Mwana kondoo aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu. Kwa nini alikufa? Ili akapambane na kifo kilichotokana na dhambi. Maana mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6:23. Ilibidi aingie afe, akutane na kifo ambacho kilikuwa ni mshahara wa dhambi. Maana dhambi imetoa mshahara wa mauti. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Dhambi imetoa mshahara wa nini? Yaani watu wamepanga mstari wanapokea mshahara wa mauti, mauti ya ndoa, mauti ya uzazi, mauti ya uchumi, mauti ya hiki, watu wanapokea. Yaani dhambi zingine ukutenda wewe, zilitendwa na babu zako, bibi.
Zako, ukoo wako, lakini unashangaa wewe kwenye mshahara uko kwenye foleni. Ndio maana magonjwa yaliyotesa wazazi wako unashangaa wewe anataka mateso. Hapana. Ndio maana aliamua akasema no, it is not fair. Sio kila mtu anatakiwa achukue hii adhabu. Akasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Haiwezekani wakachukua adhabu kama ya watu ambao walikuwa hamjui Mungu. Kweli mshahara wa dhambi ni mauti, na Mungu ndiye aliachilia mauti pale kwenye bustani, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Mbona jamani, mbona yaani ukisema hapa bibi yako afe. Oh, watu wamepanda juu ya vitu wanaua bibi. Si furahie tu hata maandiko jamani, si muyapende tu maandiko. Colin. Si furahie tu neno la Mungu, sikie tu raha. Au unasemaje nani? Eh? Furahia neno, ndio chakula hichi nakupa eti. Ndio umekaa mezani umeshika sausage, chips, uma sijui nini. Haleluya. Furahia tu. Anasema Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo akafufuka katika wafu. Manake aliua dhambi kule kwenye wafu, alafu akatoka kwenye wafu akiwa amebeba medali ya ushindi, kwamba hamtakufa tena, kwa kuwa mimi nilifanyika kifo kwa ajili yenu. Kwa kupigwa kwa Yesu mmepona. Hakuna hukumu ya adhabu, kwa kuwa sheria ya roho uzima imeweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kuna mtu ananielewa vizuri? Petro, unanielewa vizuri? Ukiona vitu vyako vimekufa haitakiwi. Tulihamishwa katika ulimwengu wa giza, tukaingizwa katika ulimwengu wa nuru wa mwana wa pendo lake. Ulimwengu wa giza ni ulimwengu wa wafu. Yesu Kristo akashuka kuzimu, akachukua hati ya mashtaka. Ilikuwa inasema lazima ufe, lazima upate mshahara wa wafu. Akaja akaipigia msalabani. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema akaipigilia wapi?
Msalabani.
Akaipigilia wapi?
Msalabani.
Alafu akakupa ufunguo wa mauti na uzima. Ulipewa funguo hizi. Mauti na nini?
Na uzima.
Mauti na nini?
Na uzima.
Akasema lolote utakalolifunga duniani mbinguni limefunguliwa. Hakuna na funguo mbinguni. Na akakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani, wala hakuna kitakachokudhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena anatuombea. Endelea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Ni shida? Angalia usoni ambao unawaza shida kuliko neno. Unawaza kodi, ada ya watoto, marejesho ya kausha damu kesho Jumatatu. Utakauka, damu haikauki kwa jina la Yesu. Nashaambiaga mwachane na kausha damu. Ukiokoka achana na kausha damu. Haleluya.
Amen.
Adha, njaa, uchi. Kumbe kuna watu mpaka wanatembea uchi sababu hawana nguo, lakini haitakutenga. Hata kama kila siku unakuja kanisani na nguo moja mpaka tumesha kukremisha, haikutengi na upendo wa Mungu. Vaa hivyo hivyo, kuna siku kabati lako litakuwa kubwa. Haleluya. Watasema yule alikuwa anavaa nguo ya njano.
Amen.
Sasa hivi Mungu anaruhusu tu ili akupime aone utakuja kanisani. Gauni hilo hilo kauka nikuvae, utakuja kanisani. Hautaona gauni, amenishanizoea na gauni langu. Mbona Neema kila siku anabadilisha? Vero hapo hapo kamatia mama, mavitenge yanakuja utayapiga ya Kinigeria kila kona. Mpaka na maleba yanayowaka. It's the matter of time. Lazima ukubali kipindi chako cha mpito. Kubali kipindi chako cha uchi. Kubali kipindi chako cha njaa. Mwambie Bwana niko hapa, lakini sikai njaa peke yangu. As long as tuko pamoja, tuendelee kukaa njaa Yesu. Anasema hapana, mimi sio mtu wa njaa, unatoka kwenye njaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hatari upanga, endelea chapo. Malizie. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako twauawa mchana kutwa, tumesulubishwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Endelea. Lakini katika mambo yote, sema katika mambo yote.
Katika mambo yote.
Sema basi.
Katika mambo yote.
Sema tena basi.
Katika mambo yote.
Fanya hivi basi, fanya hivi mikono yako, fanya hivi basi. Sema katika mambo yote. Hebu kunja ngumi kama unaenda kupigana hivi, unapigana Wewe Vori, katika mambo yote.
Katika mambo yote. Katika mambo yote.
Anasemaje? Soma mwenyewe hapo sasa.
Mungu hufanya kazi pamoja na
Katika mambo yote, unaona anavyosinzia. Yaani yuko na maiki na anasinzia. Mimi nimesema endeleza kilichoandikwa hapo, yeye anarudi tena Mungu hufanya kazi katika. Ndio utaelewa kuna watu wako hapa na maiki lakini hawapo. Katika mambo yote.
katika mambo yote.
Naomba utupe Biblia, naomba hizo Biblia msiniweke tena hapa kanisani. Sio kwamba ni mbaya, lakini zinaniondolea maana. Nataka ile maana niliyoizoea. Hizo maana zenu mimi sizitaki Bwana. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyefanyaje jamani? Songa mbele. Songa mbele, mwambie mwenzako.
Usirudi nyuma.
Dada yangu songa mbele, mkungute basi mkono.
Usirudi nyuma.
Songa mbele.
Usirudi nyuma.
Mwambie songa mbele.
Usirudi nyuma.
Ah!
Nyuma.
Songa mbele.
Usirudi nyuma.
Songa mbele.
Usirudi nyuma.
Kaka yangu songa mbele.
Usirudi nyuma. Usirudi nyuma.
Kwa nini anasema tunashinda na zaidi ya kushinda? Kwa sababu anajua tuna damu ya Yesu. Sema tuna damu ya Yesu ambayo imeshashinda.
Oh yes, kuna damu ya Yesu. Amen.
Tukiingia kwenye changamoto tunaingia, lakini tuna kibao cha ushindi kwenye mikono yetu.
Oh yes.
Tunaingia kwenye majaribu, tuna cheti cha ushindi cha damu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaingia kwenye jaribu, lakini katikati ya jaribu una cheti cha damu. Kwamba ulikuwa kwenye jaribu lakini wewe ni mshindi. Unaelewa? Usisikie mtu ambaye anaambia kakimbie kimbie tu, unajua ndio mshindi. Nenda tu kaonyeshe kwamba na ulikimbia. Pale unaonyesha tu na mimi nimefanya. Lakini ushindi no. Huo ushindi hauji kusema amen. Huo ushindi unakuja kwa wewe kujua na kukalia na kutangaza. Isiishie tu amen, ishie kwenye vitendo. Unasemesha hilo tatizo, mimi ni mshindi. Amenipa ushindi. Hey, hey. Jemedari wa vita.
Jemedali wa vita
Tena.
amenipa ushindi.
Jemedari wa vita
Jemedali wa vita
ameniletea mkononi.
amenipa ushindi.
Jemedari.
Jemedali wa vita.
Yes. Unataka kupeni gunia la chawa? Mungu hatoagi hela, Mungu anatoaga neno. Kapo usubirie hela. Neno likishaingia linavuta hela. Anasema hivi. Endelea mbele. Endelea mbele. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kuwa wala mauti, sema wala mauti.
Wala mauti, wala mauti, wala uzima, wala malaika,
Sema wala mauti. Wala uzima, sema wala uzima. Wala malaika. Come on guys. Wala wenye mamlaka. Hata mwenye nyumba wako yuko huko kwenye mamlaka. Sema power.
power,
Wala yaliyopo, wala yatakayo kuwepo, wala mwenye uwezo.
wala yatakayo kuwepo, wala mwenye uwezo,
Endelea. Wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo.
wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine hakitaweza kututenga na upendo Yesu.
Hao ndio watu ambao Mungu anataka kutembea nao, ambao wanaamini na kuamini kwamba cha kuniua hakijazaliwa, cha kuniaibisha bado hakijatengenezwa, cha kunifanya maskini hakijazaliwa. Hata kama unaona kabisa una hela, unasema ni swala la muda, ni leo tu. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu. Unajisemea kesho ya raha iliyopangwa na Mungu, kesho. Hey! Sitaki kuitazama leo yangu mwenzenu. Mwambie mwenzako, sitaki kuitazama leo yangu mwenzangu. Mguse tena. Sitaki kuitazama leo yangu. Mbona mwangalie usoni? Geukia tena mwambie wewe. Na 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 na. Leo yangu nalia, usinishangae. Naiona kesho, kesho iliyopangwa.
Kesho iliyopangwa na naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, kesho ya heshima,
Mguse basi mwambie. Baraka mwambie. Utakapoingia hapa na range wewe. Kesho yangu iliyopangwa na Mungu, kesho.
kesho ya mafanikio.
Aya. Hey. Jamani, basi unajipa mwenyewe. Sasa wakikukuta tu wewe lipa ile hela. Ukishika simu songesha, unadaiwa deni lako limeongezwa, vyote vinakukatisha tamaa.
Ukisikia siku watu 50 wameuawa na wengine 30 kujeruhiwa. Ukifungua TV watu 30 wamekufa njaa, tetemeko lime. Achana na haya mambo. Moyo uliochangamka. Naomba nifungulie hilo andiko, si Zaburi ya ngapi? Moyo uliochangamka ndio dawa nzuri. Sema moyo uliochangamka
Moyo uliochangamka Ndio dawa.
ndio dawa. Yaani mimi hapa ndio Mungu ananijibu hivyo kwa kufurahi tu. Hutaki kuyanunia matatizo. Unatakiwa uyalete msalabani. Uyasulubishe msalabani. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unasulubishaje? Kwa kuyaweka chini ya miguu yako. Unacheza katikati ya machozi. Unafurahi katikati ya machozi. Unaruka katikati ya machozi. Mungu anasema, oh, hiyo ni imani. Unamkiri katikati ya machozi. Kwa sababu ushindi upo na hakuna kuzuia, wala hakuna kugeuza, wala hakuna kubadilisha. Ulishaandikiwa ni mshindi. Hayo mengine yanakuja ni mitihani tu. Haleluya. Huwezi kuepa mitihani wewe. Ulishaenda na ngapi ulishafanya mitihani hapa? Inua mkono juu. Ngapi ulishafanya mtihani? Wowote, hata kama ni la kwanza au moja mara moja. Kaka kule nyuma kufanya mtihani wowote toka umezaliwa? Unajua kanisa ukaandika mtihani wa aina yoyote? Wangapi walishafanya mitihani? Hey, mitihani si umefikisha hapo. Mama kufanyaga mtihani wewe? Hata kuandika Sasa hii mitihani mlikuwa mnaikimbia. Usikie mtihani unaacha shule, tena siku ya mtihani unavaa unapendeza na sketi unaipasi. Siku nyingine upasi sketi, siku ya mtihani unapasi sketi. Unapewa na hela ya kula. Baba anasema mwanangu ukienda utakula hiki. Siku nyingine akupagi hela. Lakini mitihani ya rohoni mzee unaikimbia. Unaifanyaje? Sema nakataa kukimbia mitihani.
Nakataa kukimbia mitihani.
Kwa sababu mitihani inanipeleka kiwango kingine.
Sababu mitihani inanipeleka kiwango kingine.
Inakuza imani yangu.
Inakuza imani yangu.
Inanipa uhakika wa Mungu wangu.
Inanipa uhakika na Mungu wangu.
Utamsimulia nini mtu? Utamwambia nini mtu? Namshinda shetani kwa damu na kwa neno la ushuhuda.
Oh yes.
Utashuhudia nini kaka?
Amen.
Utashuhudia nini wewe kaka? Utashuhudia nini? Watu hawataki kusikia stori za Paulo. Paulo anamjua, alimsoma. Wataka usikie wewe hapo. Sema wewe hapo. Mimi naulizaga tu TikTok. Hivi jamani, kwa nini mnanisikiliza sana? Mimi nasikilizwa. Sio kama najisifia. Yaani katika watu wanaosikilizwa hapa Moshi, na hisi niko top 5. Ambao yani watu wanawasikiliza kwenye TikTok. Wakaambia mama, shuhuda zako. Sema shuhuda zako.
Shuhuda zako.
Sema shuhuda zako.
Shuhuda zako.
Je, sasa ningekuwa sina shuhuda, ningesikilizwa kwa lipi? Ndio maana hutoi shuhuda, ndio maana usikilizwi. Bwana amekutendea ukanyamaza. Ukafanyaje?
Ukanyamaza.
Ukafanyaje? Naambia mdogo wangu pale nyumbani, ni mchungaji wa huyo kijana. Naambia wewe, mimi shuhuda zako zimenitrendisha dunia nzima. Watu hadi wako Ufaransa, Marekani wanafurahi. Lakini yani nashuhudia ushuhuda wako unanipa trending. Afu huwezi kujishuhudia. Namsemaga sana, naambia, yani wewe ndio mwenye shuhuda. Hakuna siku utasimama useme Bwana amenitoa kwenye ulevi, akanifanyia hivi. Mimi nasimama na kushuhudia. Alafu mimi nainuka. Naambia wewe kaa hapo nitengenezee shuhuda. Nitazisimulia. Haleluya.
Amen.
Imani ni pamoja na shuhuda.
Oh yes.
Unamwaibisha shetani kwa shuhuda.
Amen.
Unamwaibisha shetani kwa nini?
Kwa shuhuda.
Bwana akikutendea sema, funguka ili atende tena na tena na tena. Ametenda tena na tena. Amefanya tena na.
Amefanya tena na tena.
Kuna mtu ananielewa eh? Anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Roho iliyopondeka ni roho gani? Kila saa mtu amekaa na huzuni. Anaingia kanisani huko kama vile anakamua ndimu. Timish, timish. Hicho sio kiroho, huo ni ujinga. Hataki kukanyaga hata sisimizi, anaruka pale mlangoni akiona hata sifa. Tukisema tuabudu, tuimbe, umepondeka wewe huko ndani. Anasema uikausha mifupa, ndio maana mifupa yako inakauka. Moyo uliochangamka, sema changamka. Gusa mwambie changamka.
Changamka.
Usisubiri kuchangamshwa, jichangamshe. Kuna saka hapo chumbani, cheka. Anakwambia wewe, kesho funga virago vyako Baraka. Unamwambia atoke, ukitoka Dakika 15 hivi. Ukitoka hapo mzima. Na hela imeingia. Kuna watu wanasemaga kwamba mtu kama kuna watu wanasemaga dawa ya kansa ni kucheka. Mimi sasa sijui. Kuna mtu alikuwa na kansa nadhani ni ushuhuda kwa anatoa. Akasema kwamba acheke nusu saa. Acheke nusu. Tafuta kichekesho. Kuna vitu unatoka vichekesho, tafuta kitu cha kuchekesha. Kiweke hata kwenye TV yako. Unacheka kasa unafanyaje? Wewe umenuna mno. Unakaa ndani ya tu yako kuna mtu anaishi kwenye hiyo nyumba. Pamepoa kama msiba. Ukifika nyimbo tu, ukiweka nyimbo zawadi gani mimi. Ndio nyimbo zinapigwa huko. Parapanda Italia, parapanda. Mungu wangu mbona umeniacha? Ndio chumba cha mtu alio nimekuwa kama kichekesho kwa watu, jamani mimi. Nikija kwako na paswa hiyo sabufa. Kila nipitapo wananicheka na kunifinya Mungu. Utacha kuchekwa ukitoka nje wewe. Umeshajitabiria ndani kwamba unachekwa. Kwaya Mtakatifu Parokia Petro. Umekaa kila kuna hizo parokia zipo. Mtakatifu mwenyewe, sio wewe. Hiyo parokia ya hiyo kwaya. Kila nipitapo wananicheka na kunisimanga, nimekuwa kama kichekesho kwa watu. Unapokea jamani, mimi. Hapo nyakati upo kichekesho. Vile yule kaka amekukataa, mwingine akakukataa, yule dada akakwambia wewe hata huwezi kuniona kitu, angalia hata una sabufa, angalia kochi lako lenyewe unasema kila nipitapo. Hizo nyimbo waachie hao. Wewe ukiingia chumbani kwako, hey, nawezaje
Kunyamaza
wakati
umefanya
hey, namna hii sijaona namna hii. Unakatika kidogo, mataifa yatetemeka kwa matendo yako makubwa. Hey, namna hii.
sijaona namna
Unaanza kucheza mwenyewe chumbani.
nawezaje kulia
Unacheza step za mpaka jasho linatoka. Kwa wakati umefanya.
wakati umefanya
Hey.
Yesu namna hii,
Umeelewa? Umeelewa? Hata malaika wanasema malaika walikuwa kwenye chumba cha jirani yako.
sijaona namna hii.
Jirani yako amewalaza. Wanaamka. Tuhamie huku kwa Colin. Tunaona kuna moto. Unashika malaika wanahamia, wanaungana. Vyumba vyote malaika wote wanahamia kwako. Namna hii. Wanapenda hizo raha. Sio mizimu inakuja inakaa inafurahia, miungu ya ukoo, madhabahu za to parapanda Italia parapanda. Unajua vyumba vya watu vina malaika eh? Si kweli eh? Sasa kuna watu malaika wao wamelala usiku kucha, walikuwa tu hivyo wamesinzia kwenye kochi. Akisikia chumba cha pembeni, nawezaje? Nani huyu? Wanakuta ulala njaa usiku, huna hata kodi. Haleluya. Ndio maana nasema dhaifu aseme nina nguvu. Maskini aseme ni tajiri. Unasikia? Haya maisha ni mafupi sana. Uishi milele. Acha kubeba debe la shida wewe. Niombe niweke mkono tu babangu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatuambia juzi, nataka nikahubiri kwake sijui mwisho wa mwezi mchana ile. Akasema mkija kuhubiri kwangu hiyo Jumapili, hakikisheni watu wote mnawekea mikono. Maana usipowekea mtu mkono anajua hajaombewa. Achana na mambo. Halafu unasikia raha. Unapokea simu, vipi uko wapi? Kuna kazi hapa. Si umeshatamka? Ila ukikaa wewe. Ilo deni langu vipi wewe? Ndio anazidi kunyong'onyeza zaidi. Unaona anasongesha kuanzia leo na simu inakatwa, hujalipa makato ya mwezi, simu ya mkopo. Unapiga Kumbe nadaiwa. Sasa unakopa mpaka simu. Wewe vipi wewe? Unakopaje simu? Kata hiyo roho. Kuna siku napiga Fibi, mama sikuwepo. Kwa nini mwanangu? Nilikuwa nimedaiwa, kwa hiyo sasa si unajua simu ya mkopo. Siku kama ndio mchumba wako alikuwa, Mungu anamleta mume wa kusudi. Anakutana na mtu dada simu ya mkopo.
Nishamaliza mama.
Ah, umemaliza eh? Haleluya. Nilikwambia, nilikutamkia kwa jina la Yesu. Ili deni linalofanya Fibi asipatikane. Lishe! Come on guys. Usikope. Tumia kisosodo chako. Huku unakusanya kusanya. Wakati wa Bwana ukifika utainuka juu. Hallelujah.
Amen.
Hey! Kwani shilingi ngapi? Kwani unadaiwa nini? Unakukopa simu ya 200,000 unauziwa 600,000. Wewe umekuwa msukule wa mtu. Unarejesha mpaka unakonda. Tekno. Sikope hata iPhone sasa, Tecno. Picha yenyewe haitoki. Mpaka simu inafifika, haina kazi, ndio hujamaliza kulipa deni. Siku unamaliza deni inabidi ununue simu nyingine. Bwana ile speaker haisikiki tena. Picha imeshakuwa low quality. Unanielewa rafiki yangu mzuri?
Amen.
Mtamiliki ma iPhone, sema ma iPhone.
My iPhone.
Mavitu makali makali kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Wakikuona umuone Mungu tajiri. Mungu sio maskini. Umeelewa? Mungu hakai kwenye vibanda vya vibanda umiza, anakaa kwenye mansion. Unapanda na kitu chako hapo nyumbani kwako unakaa. Ukiambia Yesu anawapenda. Haleluya. Unaelewa? Lakini mjue sana Mungu iliyo na amani. Mpende sana Mungu. Mtumikie sana Mungu. Nyie vijana msipoteze muda Mungu aliyowapa. Huu ndio muda wa kuwekeza. Kanisani ndio dili. Mungu sema mpaka kanisani ndio dili.
Kanisani ndio dili.
Sio kwa shangazi.
Sio kwa shangazi.
Hela zinatafutwa tu, unatafuta ile Jumapili wewe.
Oh yes.
Mwambie Jumapili utafuta nini, unajaza wapi wewe? Hey, mama sikuja kanisani, mzigo wangu ulitumwa. Sikuja kanisani, nenda kumshingisha shangazi yangu kwa bibi. Una adabu, shangazi yako ni Mungu wako. Huyo bibi yako ndiye amekuwa Mungu. Kwani msindikize Jumapili? Mwambie siwezi kumdharau Mungu wangu kiasi hiki. Nilifungua biashara mtumishi. Unajua ilikuwa na marejesho. Jumapili. Mungu anakungoja pale. Siku utakapomjua ndio utaziona fadhili zake. Kuna mtu ameelewa vizuri.
Amen.
Kuna mtu amebarikiwa.
Amen.
Nataka niombe kutoka rohoni. Nilichokiongea hapa ni Roho Mtakatifu amekishusha mwenyewe. Mnaona hata nimefungua daftari mimi. Mnaona nimefungua? Mimi nilishasemaga shaombega Mungu lingia kiapo. Hata kama nimejiandaa. Ila ukitaka niongee kitu chako, niko tayari. Sijui nimeongea na nani. Sijui Mungu alikuwa anasema na nani. Ila kuna mtu Mungu ameongea naye. Kuna mtu Mungu ameongea naye. Kuna mtu Mungu ameongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu ameongea naye. Narudia tena, kuna mtu Mungu ameongea naye. Na kuna mtu Mungu anaenda kubadilisha historia yake. Anabadilisha maisha yake. Haleluya.